Yo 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 yo, it's your boy Vuitton, watoto wazuri wanamwitaga Mr. Park baba. Hapa tupo kwenye PTV Tanzania. Usiache kusubscribe PTV Tanzania yo. Holla baby.
Zuchu ndo malikia ambaye anaishikilia tasnia kwa wanamuziki wa kike ambao wanatokea Tanzania. Kwa upande wako bro, kama mtu ambaye unafanya nao kazi kwa karibu, unaweza kuizungumziaje hii?
Kiukweli she's the best. As you see, hana muda mrefu sana kwenye game, lakini kwa mambo aliyoyafanya ni makubwa zaidi ya ambao wasanii wapo wana muda mrefu. Kuna wasanii wapo na miaka 10, 8, 6, 5, lakini hawajafanya makubwa ambayo amefanya Zuchu. Zuchu anajua kuandika, Zuchu kwanza ana ladha ya peke yake. Kama unavyosikia mziki wake una ladha fulani hivi ya kipwani pwani hivi. Kwa hiyo naweza nikasema tu she's the best, anajua, umeelewa, na lebo yake na msupport sana. Ukiachana kumsupport, ila Zuchu anajua mziki. Ya, kwa muda aliokuwepo ni mchache, lakini kafanya mambo makubwa sana. Ya.
Inasemekana kwamba support ambayo anaitoa Platnumz ndo kitu pekee ambacho kinamfanya Zuchu aonekane mkubwa na wakati ni wa kawaida tu.
Hapana boss, naomba nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Mtu hawezi kuweka pesa yake mahali ambako hamna potential. Mtu anaweka pesa au anaweka nguvu sehemu ambako kuna potential. Bosi wake kama unavyomjua Diamond sio mtu wa mpaka akikubali kaamua kuweka hela au kuweka mzigo, lazima uwe una kitu cha pekee. Kuna watu wengi wapo pale lakini hawajapata nafasi ya Zuchu. Huyo Zuchu mwenyewe nadhani yupo pale miaka 4 nyuma au 3 nyuma kabla hajatoka. Mpaka sasa hivi naona amequalify vigezo vyote, mpaka lebo imeamua kumtoa kurelease zile ngoma zake. Kwa hiyo sio kwamba labda kwa sababu ya lebo ndo ina msupport sana nini. Mwenyewe kama mwenyewe anajua Wasafi ni timu kubwa sana pale, ina management kubwa sana, watu wana akili nyingi za kazi, hawawezi tu kumchukua mtu ambaye hajui chochote wamsupport waweke hela, hapana. Zuchu anajua na ndio maana watu wanamsupport. Yeah.
Baada ya nyimbo mbili kutoka, moja audio, nyingine ni audio na video, Cheche na ile nyingine. Kuna maneno mengi sana ambayo yanasemekana kama Tanasha remind fulani hivi baada ya kuona support kubwa ambayo anapewa Zuchu na Platnumz, na yeye mwenyewe akisema kwamba support ile yote ambayo anapewa Zuchu ilikuwa inatakiwa imuhusu yeye na kuonekana kama kumind fulani hivi. Bro, unaweza ukaizungumziaje hii?
Hiyo issue kidogo ni confidential, lakini ambacho naweza nikasema ni kwamba Zuchu ndio msanii mpya, anahitaji support kama walivyosapotiwa wengine. Hata Tanasha before hajatoka, nadhani Diamond aliplay part kubwa sana kumpush Tanasha mpaka pale alipofika. Kama wote ambao tunaona Tanasha alikuwa ni sio alikuwa mpaka sasa nadhani ni radio presenter, si ndio? Lakini alipoingia kwenye mziki Diamond alimruhusu, umeelewa? Alipush kazi zake, alisapoti kwa moyo mmoja mpaka hapa alipofika leo hii. Unaona Tanasha katoa ngoma nadhani mwezi mmoja wiki 3 nyuma, lakini bado imeenda sana ile ngoma. Sio kwa sababu ya nini? Kwa sababu tayari Diamond alishamtengenezea upekee wake peke yake. Kwa hiyo sidhani kama Kamaindi kwa sababu yote anampushi, kwa sababu Zuchu ni msanii mchanga, anahitaji support kama ambavyo yeye Tanasha alivyosapotiwa. Kwa hiyo iko ndio naweza kusema, sio kwamba labda kwa sababu Tanasha Kamaindi, hapana.
Wewe sasa kwa upande wako unahisi kitu gani ambacho kilimfanya Tanasha mind baada ya collab zile, na kinasemekana kama kuna vionjo fulani ambavyo vilitoka kwenye ngoma yake, baadhi ya ngoma yake moja hivi,
Kwenye hilo ndugu mwandishi, sina cha kuzungumza kwa sababu anayejua kama kweli Kamaindi ni yeye, mimi na wewe hatujui. Sawa bana? Mimi na wewe hatujui, kwa hiyo yeye ndiye anaweza kujua, lakini ambacho mimi najua ni kwamba kazi nzuri inatakiwa isapotiwe, kipaji kinatakiwa kisapotiwe, haijalishi ipoje. Yaani hata Tanasha leo hii angekuwepo bado na Diamond, nadhani angepata nguvu hii ambayo anapewa Zuchu. Yeah.
ama yale maneno ambayo yanasemekana kama Platnumz anapita chini kwa chini hivi na bibi Zuchu ama vipi? Maana inaweza ikawa Tanasha amegundua kama ile story ambayo inazungumzwa ni kweli.
Hapana, ambacho watu wengi hawafahamu kwamba Diamond ni mfanya biashara. He is a businessman. Anajua kufanya biashara, anajua kujibrandi. Kwa hiyo inapokuja kwenye branding ya Wasafi, Diamond atafanya chochote kile, atafanya chochote, atatia nguvu yoyote ili mradi kitu chake kiende. Kwa hiyo iko ndo ninachokisema mimi, ndo nachoweza kusema. Sio kwamba labda anapita nini, hapana.
Hiyo nadhani ni issue, nadhani ni private, lakini sidhani kama mtu mzima pale anajiweka. Umeelewa? Ila anachosema ni kwamba Diamond mfanya biashara hawezi kukubali bidhaa yake ambayo anapeleka sokoni ikawa haina ubora ambao yeye anautaka. Ili apate ubora anaotaka kwenye bidhaa yake lazima yeye a contribute 100%. Yeah.
Ile video ya Cheche uliona?
Ya Cheche nimeiona. Nimeiona ile video.
Diamond na Zuchu walivyocheza ile verse ya pili uliona?
Nimeona walikuwa kama ni klabu sehemu fulani hivi wanacheza cheza nini. Ya ni muziki, mwisho wa siku wanataka wafikishe ujumbe kwa audience, wanataka wafikishe ujumbe kwa mashabiki, na mwisho wa siku muziki ni ladha. Asingefanya vile nadhani kusingekuwa na attention kubwa hivi. Ndio maana nilikwambia Diamond mfanya biashara, anajua bidhaa yake brand vipi.
Kweli bro, kweli? Hakuna siri za carpet.
Hapana, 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 hapana. Sidhani kama ndio hivyo.
Kwa sababu ilionekana kama mtoto Zuchu kama akiwa amejiachia sana na Platnumz naye alikuwa amejiachia sana, hana hofu yoyote hivi. Lakini
Hamna, ndugu mtangazaji, mimi napenda nikwambie ni kwamba kama nilivyokuambia, ili bidhaa iende ifike inapotakiwa kufika, lazima kuwe kuna kitu cha tofauti sana. Diamond kafanya video na wasanii wengi sana wa kike, kafanya video na wasanii wengi sana wa kiume, lakini nadhani ile ilikuwa ni moja kati ya maudhui ya ile nyimbo kwamba ikifika katika ile script wafanye vile, ashike maeneo yale ili apate attention ya audience. Tunaona watu wa nje huko, kawaida vile vitu kawaida, ndugu mtangazaji. Nadhani hata wewe bila kuona kile kipengele usingenioji hapa. Umenioji kwa sababu umeona kile kipengele. Ndio lengo lilikuwa hilo. Kama maudhui ya video nasema vile.
bro, sio bure.
Lakini ambacho nataka kukwambia ndugu mtangazaji, hakuna ubaya. Diamond yuko single. Kama alivyosema yeye juzi kati, yeye yuko single. Na Zuchu sijasikia kama ana mtu yoyote. Hakuna ubaya. Inawezekana, lakini sijajua kinaniliu ipi, lakini yeah.
Bwana bro, tumezungumza vitu vingi sana, nadhani kama tufike mwisho, au sio?
Okay, haina shida ndugu mtangazaji. Karibuni sana. Kama una gari naomba tuletee Rider Car Painting and Upgrade. Na ndugu watazamaji, kama mnatuona mtuletee gari, sisi tupo Magomeni Popo Bawa hapa. Ukishuka tu kituoni kuna geti na kudirect moja kwa moja kufika hapa. Tunafanya kazi kama mnavyoona, kazi nzuri, tuna upgrade magari, tunapaka rangi kwa bei affordable kabisa kwa Mtanzania wa chini kabisa. Kwa ndugu watazamaji wasiogope kuleta gari kwetu, walete gari, tunazifanyia gari zikatoka mpya kabisa. Umechoka gari imekaa muda mrefu sana, imekaa miaka 4 umetembelea, leta, tunabadilisha gari kutoka kwenye muonekano mmoja kwenda mwingine.
Bwana, ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi yao kwa kujitambua kweli kweli. Gari nyingi ambazo zinatokea Wasafi, wasanii wote wa Wasafi ambao unaona magari yao yamekuja hapa kufanyiwa painting na pia kupampiwa, au sio? Ni moja kati ya vitu fulani poa hivi kwa kijana wa Kitanzania kama huyu ambaye wanaojiongeza kwenye vitu kama hivi. Bro, asante sana.
Asante sana ndugu, karibu sana ise.
Poa poa.
Ah, poa.
Yo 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 yo, it's your boy Vuitton, watoto wazuri wanamwitaga Mr. Park baba. Hapa tupo kwenye PTV Tanzania. Usiache kusubscribe PTV Tanzania yo. Hala baby.